Upatikanaji wa umeme wa bei nafuu na wa uhakika ni muhimu kwa Tanzania kufikia malengo yake ya kijamii na kiuchumi. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imesimamia miradi ya kimkakati inayolenga kupanua upatikanaji wa nishati nafuu na wenye uhakika. Katika kipindi cha pili cha Songa na Samia, tunaangazia uwekezaji, utekelezaji na maendeleo ya mradi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Hii ni Songa na Samia. Kando ya ufukwe wa Mto Rufiji kusini mwa Tanzania, mradi wa umeme wa Julius Nyerere unasimama kama ushuhuda wa mafanikio makubwa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika uhandisi, ujenzi na utendaji bora. Bwawa hilo linajivunia uwezo wa mita za ujazo bilioni 34 baada ya kukamilika. Rais Samia alifungua milango yake mwaka jana katika hafla ya aina yake kuashiria kubadilisha taswira nishati ya taifa na matumaini yametimia.
Habari njema ni kwamba panapo majaliwa mwezi Februari mwaka 2024 tutawasha rasmi mtambo wa kwanza. Mitambo miwili itatupatia jumla ya megawati 470 na hivyo kufidia upungufu wa sasa ambao ni megawati 300 tu. Hatua hii itakwenda sambamba na kuwasha mtambo wa Rusumo utakaoongeza megawati 27. Ni imani yangu na serikali kwa ujumla kuwa hatua hizi zitaleta ufumbuzi wa kudumu kwa suala la mgao wa umeme nchini.
Mradi uliosanifiwa kwa ustadi unajumuisha vipimo vingi kutoka udhibiti wa mafuriko hadi uhifadhi wa wanyamapori unaosimamiwa na shirika la umeme TANESCO.
Mradi huu kama tunavyorudia kusema mara nyingi kwamba ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, lakini ukiwa mkubwa maana yake ni nini? Kwa maana kwamba mradi huu umekuwa na gharama kubwa na tuna kila aina ya sababu ya kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo yeye na serikali yake ya awamu ya sita wameweza kusimama kidete kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa uharaka, na kwa maana pia ya kuhakikisha kwamba wakandarasi na wote wanaofanya kazi katika mradi huu malipo yao yanafanyika kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli hili si jambo dogo na ni jambo ambalo inabidi tuipongeze sana serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikisimamia hii miradi mikubwa ya kimkakati ukiwemo mradi huu wa bwawa la Julius Nyerere.
Mradi huu ulianza kutokana na mkataba wa dola za Kimarekani bilioni 2.9 uliowekwa wino kati ya Misri na Tanzania mwezi Disemba 2018. Ujenzi ulianza mwaka 2019 ukiwa ni mwanzo wa safari ya mageuzi ambayo inaunganisha mataifa na kuendeleza maendeleo.
Lakini Mheshimiwa Rais alipoingia kwa miaka hii miwili na kidogo, miaka miwili tu na kidogo, kazi za bwawa zimetoka asilimia 32 zimekwenda mpaka leo hii ninapozungumza tuko zaidi ya asilimia 96. Tuko asilimia 96.3. Ina maana ili kumaliza kabisa kazi ile imebakia tu asilimia 3.7. Ndugu wa Tanzania, asilimia 3.7 kati ya asilimia za mradi huu ni kitu kidogo sana kimebaki. Lakini sehemu kubwa ya kazi hii kwa kweli ni jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais. Na ninaposema jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais, baadhi ya watu wanaweza wasinielewe. Labda niseme hivi, tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, hakuna mwezi wowote ambao malipo ya mkandarasi yamelazwa. Malipo ya kila mwezi yamelipwa kwa wakati, na kumbukeni kwamba malipo hayo yanatoka kwenye fedha za serikali. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa na ni sifa kubwa ya Mheshimiwa Rais katika kuondoa matatizo ya umeme wa nchi yetu.
Kwa Uwezo wake wa megawati 2115, mradi huu mkubwa unalenga kuzalisha gigawati awa milioni 6.3 kila mwaka, kukidhi mahitaji ya nishati ya takriban kaya milioni 17 za Watanzania. Safari ya uzalishaji wa umeme unaanza hapa kwenye tuta kuu la bwawa ambalo lina kimo cha mita 184. Kutoka hapa kuna mageti ya kuruhusu maji kupita pale yatakapokuwa mengi na pia milango ya kuingiza maji kwenye mitambo.
Sasa hapa tuliposimama ni mahali ambako maji sasa tunayaruhusu yaweze kuingia kwenye mitambo. Na katika bwawa hili tunayo milango mitatu ya kuruhusu maji yaende kwenye mitambo. Hii milango tunaita intake gates. Na mpaka sasa hivi kwamba intake gate moja tumeshaifungua na maji yake tumeshayajaza, na kila mlango mmoja maji yake unatumika kwa mitambo mitatu.
Maji yakishaingia kwenye mitambo yanaelekea kwenye jengo la mitambo au powerhouse. Ndilo jengo linalohifadhi mitambo 9 yenye uwezo wa kufua umeme wa megawati 235 kila mmoja na kufanya jumla uzalishaji wa megawati 2115 za umeme.
Mbele yetu tunayoiona ni mashine namba 7, na hii itakuwa sasa ni mashine ya tatu kama unavyoiona. Tunakaribia kwenye hatua za mwisho za ufungaji, na tukishakamilisha ufungaji ambao tunategemea utakamilika mwisho wa mwezi huu, wakati tunaingiza mashine namba 8, mashine namba 7, hatua za ufungaji zitakuwa zimekamilika, na baada ya hapo tutahitaji mwezi mmoja wa Aprili ule kwa ajili sasa ya taratibu zetu za majaribio mbalimbali, ambapo tunategemea itakapofika mwezi Mei inaweza na yenyewe ikawa iko tayari kama itakuwa imefaulu kwa majaribio. Baada ya namba 7 basi zitaendelea na mashine namba 6, namba 5, namba 4, namba 1 na mpaka mwisho kabisa. Kwa hiyo kimsingi mradi wetu unaenda vizuri na utekelezaji unaenda vizuri. Mpaka sasa hivi mitambo yote imeonyesha kuwa ina uwezo mzuri wa kuweza kufua umeme. Hatua nyingine ni katika kuisafirisha sasa huu umeme. Ukishauzalisha hapa ni lazima upeleke kwenye viwango ambavyo viko tayari vilishatengenezwa. Mashine yetu inatoa KV 15.7, na kutoka hapa tunatoa hapo nje kuna transformer ambayo inatoa sasa ile 15.75 kV kwenda 400. Alafu ikishafanya hivyo tunasafirisha kwenda kwenye substation ambayo iko juu pale. Sasa pale ndio tunaiunganisha upande wa kituo chetu pamoja na gridi ya taifa. Kwa hiyo umeme wetu tukishauzalisha hapa tunaufikisha pale kwenye switchyard tayari kwa ajili ya matumizi kwenye gridi ya taifa.
Manufaa yameshaanza kuonekana kwani jumla ya vijiji 11,754 sawa na asilimia 95.4 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara vimeunganishwa na umeme hadi mwezi Februari 2024. Serikali imeendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vitongojini, katika visiwa, maeneo yaliyo mbali na gridi ya taifa, vituo vya afya, pampu za maji, wachimbaji wadogo wa madini, viwanda na kilimo, katika shule na pia mahakama za mwanzo vijijini. Hata hivyo, mvua za El Nino zimeleta athari kubwa nchini kote na mpaka Aprili 14 kulikuwa na vifo 58, huku Morogoro ikiongoza kwa kuathirika zaidi. Eneo la Rufiji kihistoria linajulikana kwa kukabiliwa na mafuriko makubwa, na mvua za El Nino ndiyo zingeleta mtihani zaidi. Hata hivyo, bwawa hili lilijengwa ili kupunguza mafuriko na kuzalisha umeme, na kama lisingekuwepo, basi mafuriko haya yangetokea tangu mwezi Oktoba 2023. Aidha, uwepo wa bwawa hili umesaidia kukadiria kwa usahihi wingi wa maji na muda wake. Hivyo taarifa zilitolewa kwa mamlaka za wilaya za Rufiji na Kibiti Februari 2024 ili kuweza kupunguza makali ya athari ya El Nino ambapo zimeweza kuokoa maisha na mali za wananchi.
Kwa miaka mingi kunapokuwa na mvua nyingi za masika, eneo lote la chini ya Rufiji linakuwa kwenye mafuriko. Lakini sasa hivi kwa sababu maji yale yanadhibitiwa na bwawa, uwezekano wa kuwa na mafuriko ya aina hiyo hautakuwepo tena. Kwa hiyo jambo la kuzuia mafuriko ni mojawapo ya manufaa ya bwawa hili.
Manufaa ya pili yanayotokana na kuwepo kwa bwawa hili ni kilimo cha umwagiliaji upande wa chini wa bwawa, kwa sababu haya maji yatakuwa yanaachiliwa kwa vipimo. Jinsi mitambo inavyowashwa ndivyo maji yale yanavyokuwa yanatoka kwa vipimo. Itawezesha sasa kuweza kuwa na kilimo cha umwagiliaji upande wa chini wa bwawa la Julius Nyerere.
Manufaa ya mradi wa bwawa la Julius Nyerere sio kwa nchi ya Tanzania tu, bali na kwa nchi jirani. Umeme wa ziada utakaozalishwa utaweza kuuzwa kwa nchi hizo. Kwa sasa TANESCO wamekamilisha kuunga gridi yetu ya taifa na gridi za nchi za Kenya, Rwanda na Burundi. Hatua za mwisho zimebaki katika kuunga nchi yetu na gridi ya taifa ya nchi za Uganda na Zambia.
Hivi tunavyoongea sasa, tayari tunao wakandarasi wanaojenga sasa laini kubwa ya umeme ya msongo wa kilovolti 400 kuanzia kwenye kituo chetu kikubwa cha kupoza umeme cha Iringa cha Tagamenda pale Iringa, kwenda laini ile inajengwa kwenda mpaka Mbeya na itajengwa tena mpaka Tunduma, na ikishafika pale Tunduma inavuka sasa kuingia Zambia. Kwa maana sasa mfumo wa umeme wa gridi wa Tanzania kwa msongo wa kilovolti 400 utakuwa umeingia katika nchi ya Zambia. Lakini kuingia kwenye nchi ya Zambia maana yake ni nini? Maana yake tutakapokutana na gridi ya kule Zambia ya umeme, maana yake umeme wetu sasa unaweza ukatumika Zambia, unaweza ukatumika katika nchi zote za SADC, kwa maana ya Malawi, una Zimbabwe huko, una Namibia, una Botswana. Lakini kama mnavyosikia katikati hapa, wenzetu wa Afrika Kusini nao wamekuwa katika uhaba mkubwa sana wa umeme kuliko hata sisi Tanzania tunavyolia. Sasa kwa maana hiyo laini tayari wakandarasi wapo na ujenzi wake unaendelea, na tunataraji kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2025 hiyo laini itakuwa imekamilika.
Mbali na manufaa yake ya nishati, JNHPP inalinda kilimo na wanyamapori katika misitu mikubwa ya Afrika inayoendana na juhudi za kimataifa za uhifadhi.
Katika miradi kama hii, kipaumbele chetu kama shirika la umeme Tanzania TANESCO ni kuwa mstari wa mbele katika harakati za utunzaji wa mazingira. Hili bwawa liko katika ukanda wa bwawa la mto Rufiji, bonde la mto Rufiji. Na mamlaka ya bonde hili la Rufiji, sisi kama TANESCO tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana kwa ajili ya kuwawezesha kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kutunza mazingira katika maeneo ambayo ndio vyanzo vya maji vinavyokuja katika hili bwawa la Julius Nyerere.
Mradi huu ni miongoni mwa miradi iliyofanywa kwa viwango vyote vinavyokubalika kimataifa. Kwanza tulifanya kitu kinaitwa ESIA, Environmental and Social Impact Assessment, kabla ya kuanza utekelezaji wa mradi. Na kupitia ESIA tuliweza pia kutengeneza mitigation plan katika maeneo ambayo yanaweza kuwa na athari ndogo ndogo kwa mazingira yanayozunguka bwawa. Tayari ESIA ilishapendekeza mpango wa kuboresha. Na labda niseme vitu vichache kwa ajili ya kuwasaidia wasikilizaji na watazamaji. Namba moja, eneo lote la mradi huu halizidi 3% ya mbuga yote ya Selous, chini ya 3%. Kwa hiyo hatujachukua eneo kubwa lenye kuweza kuathiri mazingira na kuwepo kwa viumbe hai na wanyama katika eneo la mradi. Hilo ndo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mradi ule umetekelezwa ukiendelea kuhifadhi kuwepo kwa wanyamapori. Labda kwa taarifa tu, wakati mradi unajengwa, kuna wakati alikuwa anakuja makundi makubwa ya wanyama na wale wafanyakazi walifundishwa jinsi ya kuishi miongoni mwa wanyama wale pasipo kuwadhuru wanyama na pasipo wanyama kuwadhuru watekelezaji wa mradi. Kwa hiyo kuwepo kwa mradi hakujaathiri ikolojia ya eneo lile. Kinyume chake, kuwepo kwa mradi kutaboresha ikolojia ya Selous.
Mradi mzima upo kwenye eneo la kilomita mraba 914 ambayo imetoa ajira kwa wafanyakazi 12,000, asilimia 95 wakiwa wazawa na asilimia 5 wakiwa wageni. Na baada ya kukamilika kwa ujenzi, wafanyakazi 212 wataendelea kuishi na kuratibu shughuli za uzalishaji wa umeme.
Tumejifunza kama Watanzania kwamba tunaweza kwa sababu mradi wakandarasi ni wageni, lakini Wasimamizi wa mradi ni Watanzania. Yaani zana ile kwamba msimamizi wa mradi lazima awe nolo plani wageni, sasa hivi inaenda kuisha.
Kazi yangu ya rangi naipenda na nimenufaika kwa mambo mengi, kwa sababu naweza kulipia watoto wangu ada za shule, naweza kuwasaidia wazazi wangu mambo mawili matatu, japokuwa sio yote, lakini kwa kiasi inanisogeza kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Nimeajiriwa hapa toka mwaka 2022 mwezi wa 7. Nilikuja hapa kama fresh from school. Nimesomea mambo ya water supply. Nikisema nizungumzie upande wa manufaa, ni nini ambacho nimenufaika nacho, jamani, ni kikubwa sana. It's very precious. Siwezi kwamba kukilinganisha na kitu gani, kwa sababu ni maarifa ambayo yameingia kwenye akili yangu, hayawezi kutoka. Nimejifunza vingi, nimepata confidence, nimejua kuinteract na watu ambao ni mataifa mengine, nini ufanye uweze kugain kutoka kwa watu wengine. Experience niliyoipata hapa ni kubwa kiasi kwamba mimi sasa hivi nita apply kwenye miradi ya kimataifa, kwa sababu huu ni mmoja pia wa mradi wa kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi mimi naweza nikasema kwamba ninajiweka kwenye level ya kuomba kazi kwenye miradi ya kimataifa.
Nilishawahi kuwa na background yangu ya maisha yangu kabla ya kuwepo hapa, lakini sikuwahi kuwa dereva. Nilipofika huku ndani nimejifundisha pia kuwa dereva. Ni kitu ambacho sikuwahi experience kama kinaweza tokea kwangu, lakini nilivyokuwa huku ndani, kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimepata. Licha ya kuwa kwamba ni mpishi ambaye nimeshakuwa kwenye hii kalia kupika kwa zaidi ya miaka 7, lakini leo ni dereva pia. So nashukuru serikali ya awamu hii ya 6, labda kwangu mimi nimenufaika kwa dereva. Kuna wengine waliokuja huku ndani labda walikuwa hawezi kupika au labda walikuwa hawana hata idea kwamba huku ndani kuna kitu kama hichi kinafanyika. Lakini leo wameshakuwa ni mashuhuda wakubwa, wanaenda kusema kule nje kuna mradi huko Rufiji, kuna kitu fulani kinafanyika kule. Kwa wale ambao labda wanakuwa hata hawajui serikali yao inafanya nini kwa sasa hivi, mimi ni miongoni mwa wale nitakaoenda kusema serikali yetu ya awamu ya 6 imefanya moja, imefanya mbili, imefanya tatu, imefanya nne, kwa sababu nimeona na nimejifundisha pia.
Ilipofika awamu ya tano, na kwa kusukumwa na wito wa kimataifa wa kutakiwa kutengeneza umeme jadidifu, umeme unaotokana na maji, upepo, jua na mambo mengine. Tanzania oye! Katika awamu ya tano tukasema liwalo na liwe, lakini azma hii ya Mwalimu lazima tuitekeleze.
Naam, safari imekuwa ndefu na taratibu tunafika. Mradi uliokuwa na changamoto zake, lakini neema lukuki. Hatimaye adha ya umeme imeanza kupungua kutoka vijijini, mijini na matarajio ni mpaka nchi jirani. Mradi ambao pia umetuunganisha si tu kiuchumi ila pia kidiplomasia, kwani nchi ya Misri na Tanzania zimezidi kujenga undugu na urafiki kupitia ushirikiano wa kutekeleza mradi huu. Mradi huu wa umeme wa Julius Nyerere, yani JNHPP, tayari ni kivutio cha utalii, lakini pia eneo hili la Rufiji linatarajia kuibua uvuvi wa kitalii na michezo mbalimbali ya majini. Muda si mrefu jumla ya mitambo miwili itafunguliwa, hivyo kufikisha idadi ya jumla ya mashine 3. Kwa maana hiyo, Watanzania wengi zaidi watazidi kupata nuru. Hii ni Songa na Samia.